Tuongeze ushindani katika soko la kahawa, na ndio sababu, na mheshimiwa nikwambie, huku tunaweza tusijue, lakini kuna maeneo kwa mfano kama Kagera, kitendo cha kuruhusu ushindani kimeongeza bei imeenda juu, na inasadikika kahawa yetu ilikuwa inaenda Uganda haitaenda, kwa sababu haiwezekani mheshimiwa, kahawa mwaka jana mkoa wa Kagera Clean Coffee ilikuwa tani 26,000, mwaka huu imeenda 40 plus. Inaingia akilini. Lakini kahawa yetu ilikuwa inavuka kwa sababu ilikuwa kuna mifumo ambayo mkulima asingeweza kupata hela instant. Mkulima anapangiwa bei. Lakini sasa hivi serikali ikisema acha ushirika akitoa bei nzuri mpe kahawa. Akija mnunuzi binafsi akatoa bei nzuri na akafuata taratibu, akalipa kodi, akafanya nini, acha mkulima anufaike.
Sisi kama mkoa tunatarajia kusikia mengi kutoka kwenu. Wapi tunakwenda sawasawa, wapi hatuendi sawasawa, na wapi tunategemea tufanye marekebisho gani na maboresho gani ili zao letu hili basi liweze kuwa na tija kubwa kwa wanajamii, lakini kwa wadau kwa upana wake. Nimeshukuru kwamba kuna combination hapa, kuna watu wengi hapa ambao wamekuja, na leo hii tuna viwanda vingi ambavyo pia vinafunguliwa vinavyohitaji chakula kinachoitwa kahawa. Sasa kama itatokea viwanda vikakosa malighafi, maana yake ni kwamba ajira pia kwa watu ambao wamekwisha ajiriwa katika viwanda hivyo itakuwa hamna. Lakini zaidi pia naamini tutajadili mambo mazuri na mengi. Nilikuwa nazungumza na jamaa mmoja akiwa South Africa, anasema katika shop moja kubwa, the best kahawa ambazo zinapatikana pale, anasema sisi ya kwetu wala haimo, lakini anadhani kunaweza pia kuwa kuna ujanja ujanja fulani wa kubadilisha majina ya kahawa inayotoka Tanzania. Sasa hili pia mimi silifahamu, nyinyi kwa kuwa ndio wadau zaidi na Profesa Jamal kwa kuwa na yeye pia amebobea zaidi pia katika sekta hizi, naamini mjadala unaweza kuwa mzuri zaidi wa namna pia ya market ama kutafuta masoko zaidi ya ndani na nje ya nchi yetu katika zao la kahawa. Sasa kuna trend katika nchi ya kuhamasisha watu kulima mazao fulani, lakini kuna baadhi ya mazao kama masoko yao yakawa hayana maswali wala kuhitaji nguvu nyingi kwenda kuzitumbukiza kwa watu kuwahamasisha kulima au kutokulima zao fulani. Wao wenyewe watapima masoko yaliyoko nje na watalima hayo mazao. Lakini kuja kutokea mazao yaliyohamasishwa kulimwa yakakosa mwelekeo wa masoko, wala pia uhitaji nguvu kwenda kuwaambia wananchi msilime mazao hayo, kwa sababu tayari watakuwa wameshaona direction ama dira ya mazao na masoko wanayoilima. Inaweza kuboresha kilimo chenyewe, masoko, lakini akaongeza ufanisi hata wa bodi yenyewe katika kuhakikisha kwamba zao la kahawa linakuwa na tija kwa wadau na kwa wananchi kwa ujumla.
Baadhi ya wakulima wanaendelea kutumia miche ya kienyeji ambayo inashambuliwa na magonjwa. Lakini lingine, wakulima wengi wanashindwa kutumia mbolea kwa ufanisi kutokana na kushindwa kuwa na mpango wa biashara au kushindwa kugharamia mbolea kutokana na bei zake. Maeneo mengi kutopimwa afya ya udongo. Utatuzi wa changamoto hizo ambao unapendekezwa na mkoa ni kwamba kwanza ni kuendelea kuelimisha wakulima kutumia mbegu bora za kahawa za kisasa ambazo zinastahimili magonjwa, kwa mfano mbegu aina ya compact na zinginezo. Lakini vile vile kuendelea kutoa elimu ya kilimo biashara wa namna ya kutumia pembejeo zinazopatikana kwa urahisi, kwa mfano wakulima kufundishwa namna ya kutengeneza mboji, samadi, matandazo na ili kuongeza rutuba ya udongo. Lakini pia kuhimiza na kutoa ushauri kwa wakulima wenye mifugo kutumia samadi ambazo zinatokana na mifugo yao. Mkoa kwa kushirikiana na TARI Uyole umepanga kuwajengea uwezo maafisa ugani, yani mafunzo rejea ya namna ya kuchukua sampuli za udongo, Na kuwaelimisha na kuwawezesha kuweza kujifikisha kwenye kituo cha utafiti cha TARI.
Moja ni ongezeko la uzalishaji wa kahawa safi kwa mwaka kutoka wastani wa tani 11,355 hadi kufikia tani 32,617 kufikia mwaka 2025. Pia tumeweka mkakati wa kuongeza ubora wa kahawa utakaodhihirishwa na ongezeko la bei ya ziada kwenye masoko ya nje kutoka asilimia 35 ya jumla ya uzalishaji wa sasa hadi kufikia asilimia 70 ifikapo mwaka 2025. Tatu, kuongeza uzalishaji wa miche bora ya kahawa milioni 3 ambayo ni kinzani kwa ugonjwa wa CBD na coffee leaf rust. Namba nne, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba tuna mpango wa kuendelea kuimarisha vyama vya msingi AMCOS pamoja na chama kikuu cha Soweku ili waweze kuwahudumia mikopo ya fedha pamoja na pembejeo za kilimo. Pamoja na kujiwekea mikakati, lakini kama mkoa bado kuna changamoto ambazo tunakabiliana nazo. Hapo ni kwamba baadhi ya vyama vya ushirika ambayo AMCOS kukosa sifa ya kupata mikopo ya pembejeo kwa maana mbolea na viuatilifu kutoka katika taasisi za fedha kwa kukosa dhamana. Mkulima akakopa pembejeo kutoka chama X, lakini mwisho wa siku wakati wa kukusanya kahawa, ile kahawa inapelekwa katika chama kingine kwa lengo la kukwepa ili asiweze kulipa ule mkopo aliokuwa amekopeshwa. Tatu, kuna ukwepeshaji wa pembejeo zilizotolewa kwa ajili ya kahawa na kupelekwa katika mazao ya mahindi. Mkulima anaomba pembejeo kwa ajili ya kahawa, lakini mwisho wa siku kwenye kahawa haweki pembejeo zote, zilizo nyingi anapeleka kwenye zao la mahindi. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunaendelea kukabiliana nayo. Namba nne, kuna mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo inapelekea kuibuka kwa wadudu, magonjwa mbalimbali yenye kuathiri mimea na ukame. Tano, kuna upungufu mkubwa wa maafisa ugani pamoja na vitendea kazi ili kuweza kutoa huduma kwa wakulima kwa wakati. Namba sita, kuchakaa kwa baadhi ya miundombinu ya kahawa ikiwemo maghala pamoja na mitambo ya kuchakata kahawa ili kulinda ubora wa kahawa. Kuna tozo ambayo inatozwa na taasisi ya TACRI kwa ajili ya kuwezesha utafiti wa kahawa. Kama mkoa wa Songwe tulikuwa tunaomba taasisi ya TACRI iweze kuongezewa uwezo wake wa kuweza kuzalisha miche. Kwa hiyo ile tozo ya asilimia 0.35 walau ikiongezeka kwenda asilimia 1 kwa kila kilo ya kahawa itaiwezesha hii taasisi iweze kuzalisha miche mingi na kuisambaza kwa wakulima. Hivyo hii kasi ya kupunguza miti ya zamani na kuwa na miti ya kisasa itakuwa ni hali ya juu, tofauti na sasa hii asilimia 0.35 wamezidi.